Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ninakuletea somo mujarabu ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa hadhihi hiya suwari alhilaki, ninakuletea sura mujarabu. Sura hizi kazi yake ni kuangamiza uadui wa kichawi, uadui wa kijini, kila aina ya uadui unaojua wewe. Yule yoyote anayekufanyia uadui, basi kiboko yake ni sura hizi. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuangamia, hata kama ni jini, hata kama ni mwanadamu. Yule anayekuroga kila siku, anayekufanyia hasadi, anayekufanyia mambo mabaya mabaya, kwa ujumla adui, basi kiboko yake ndiyo sura hizi ambazo ninakuletea hapa. Hizi zinaitwa Aswarul Hilaki, ni sura za kuangamiza. Kazi hii utaifanya yauma thulatha, utaifanya kazi hii siku ya Jumanne, ndo inaanza kazi hiyo kuifanya. Wa yauma al-arbia, na siku ya Jumatano. Wa yaumul khamis, utamalizia siku ya Alhamis. Baada rakataini, baada kwanza ya kuswali raka mbili, utaswali raka mbili sunnatil haja, kisha utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama mara 100. Thumma al-istighfar, utafanya istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Thumma taqraa surati as-suwaril hilaki, kisha utazisoma sasa hizi sura za kuangamiza. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hizi sura ni za kuangamiza kweli, usifanye mchezo. Umsomee yule ambaye una uhakika anakufanyia uadui, usije ukamsomea mtu ambaye hana hatia ukapata kulaumiwa bure na ukapata madhambi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sura ya kwanza kabisa ni Suratu Ghafir, Suratu Ghafir, na sura ya pili ni Suratu Fussilat, na sura ya tatu ni Surati Shura, na sura ya nne ni Suratu Zukhruf, na sura ya tano ni Surati Dukhan, na sura ya sita ni Suratu Jathia, na sura ya saba ni Suratu Ahqaf, na sura ya nane ni Surati Fil, na sura ya tisa ni Suratu Zilzila, na sura ya 10 ni Suratu Masade, na sura 11 ni Surati Humaza. Hizi sura zipo 11. Sura hizi ndugu yangu mpendwa mtazamaji ni sura za kuangamiza. Hizi sura utazisoma mara moja moja. Baada ya umesha swali swala yako ya raka mbili haja, umemswalia Mtume, wewe umefanya istighfar, kisha unazisoma hizi sura kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangamize maadui zako. Kisha ukishamaliza kuzisoma hizi sura, sasa mwisho utaleta dua ifuatayo, utasema Allahumma ahlik adai, Mwenyezi Mungu waangamize maadui zangu, wa kulla man aradani bisuin, na kila anaye nifanyia ubaya, min qaribin au baidin, wa mbali au awe mtu wa karibu. Utasoma hii dua mara 7. Wallahi basi utamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote aliyekufanyia uadui au anayekufanyia uadui, wallahi hatoachwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia sura hizi mujarrab. Hizi ni sura za kuangamiza, hazimwachi mtu hizi. Chukua hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, tumeshafanyiwa sana mabaya, tunarogwa kila siku, tunachezewa kila siku usiku na wanga mashaitani. Sasa hii ndiyo dawa yao. Chukua hizo sura zisome kwa utaratibu huu, utakuja kuniambia. Hata kama kila siku ulikuwa unawangiwa, hautawangiwa tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa unachukuliwa na wanga, wewe unachukuliwa na mashaitani, hautachukuliwa tena ndugu yangu. Wote maadui watakutana na maangamivu kupitia sura hizi za Allah Tabaraka wa Taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.